Sheikh Walid katika kile kiti anastahili kuwepo sana, ila kuna vitu abadilike wakati yupo katika kile kiti. Unajua ukishakuwa shehe wa mkoa, mambo mengine watu wengine punguza punguza. Kuna watu ambao unawaona kabisa unashindwa hata kuzungumza. Watu wastahili vipi wanatembea na shehe wa mkoa alafu wako hivi? Yani hawapo katika adabu nzuri sana zile. Kwa hiyo kuna vitu tu vya kumwambia kama baraza la ulamaa limwambie ili tusonge mbele.
Lakini juzi tumeona baraza la ulama kuzungumzia kwamba wanafanya uchunguzi kuhusiana na hicho ambacho kinaelezwa mpaka kusimamishwa kwa Sheikh Walid. Sheikh Shafi, assalamu alaikum.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema?
Nashukuru Mungu, sijambo, alhamdulillah.
Tumezungumza juzi, watu wengi wamefurahishwa na namna ambavyo umezungumza kuhusiana na ishu nzima kama ambavyo tunajua imeenea Tanzania nzima kuhusiana na Sheikh Walid, lakini watu wamepongeza kile ulichokizungumza, japokuwa katika watakaopongeza kuna wengine ambao pia hawajaelewa kile namna ambavyo umezungumza. Tumeona baada ya kuzungumza, tumeona baraza la ulama nao wametoa tamko lao kwamba uchunguzi ufanyike, na wewe pia siku ya juzi ulizungumza inabidi uchunguzi ufanyike. Ulichokizungumza nacho kimeenda kutokea. Assalamu alaikum.
Na ndio sheria bado, na hiyo ndio sheria na hiyo ndio kanuni. Unajua watu wengi wanasikiliza kwa mihemuko sana, hawataki kusikiliza pointi ni nini inayozungumzwa, na hii ndio shida ya sisi ya Watanzania wengi sana, tuna tatizo hilo. Yaani katika maarifa ya kutambua kilichozungumzwa ni nini kinatupa shida sana, na hii shida itatuumiza sana, kwa sababu hatuangalii kwamba lengo ni nini, kwa nini kimefanyika hivi, kinatarajiwa kutokea nini mbele. Sasa huwa tunasikiliza vitu kwa mihemuko, mpaka kuna baadhi ya waandishi wa habari mimi nawasikiliza wanavyozungumza na jiuliza maswali mengi, hawa ni waandishi wa habari waliosomea au ni waandishi wa habari tu waliokuja tu kuzungumza? Kisha kuwa mwandishi wa habari unatakiwa uwekea sana katika kuzungumza kwako na ulipime jambo, kwa sababu unalifikisha kwa jamii, na we ni mtu wa aina fulani ambaye upo katika jamii ya kuelimisha. Mimi niliwahi kusema huyu amesimamishwa, hajatolewa wala hajafukuzwa. Kusimamishwa nikazungumza manake ni kupitisha kitu kipite, na ndicho baraza la ulamaa kilichofanya kwamba wamemsimamisha. Ukisimamishwa haiwezekani ile sehemu isiwe na mtu, lazima apatikane kaimu wa kukaimu pale mahala. Kwa hiyo manake sasa wao wanaendelea na uchunguzi wao kwa tuhuma ambazo labda wao wanazijua. Sisi hatujui kwa nini alisimamishwa, wala hatuelewi kwa nini alisimamishwa, isipokuwa kila mtu analeta dhana dhana dhana, kila mtu anafikiria vile ambavyo anaweza kufikiri. Lakini wao tuliwaambia kwamba watupe majawabu kile ambacho kilichofanywa Walidi kasimamishwa, ili na sisi tukifahamu. Sasa imefika mahala yale tuliyoyasema ndiyo yaliyofanyika. Kwa sababu gani? Baraza kama BAKWATA lina watu wasomi wale kina Chizenga ni watu waliosoma, wanajua kumsimamisha mtu manake ni kufata kwanza uchunguzi. Kwa hiyo walipomsimamisha uchunguzi sasa umefanyaje? Unaendelea. Na hii ndio taratibu zilivyo. Lakini sisi wapiga kelele sana. Yaani unaona watu kama vile unawaheshimu kwamba hawa wanajua sheria, wanajua hii na kusudi, lakini unakuta anapiga kelele, unaanza kujiuliza huyu yuko sawa kweli kiakili huyu? Kwa sababu huyu umeambiwa kasimamishwa, uchunguzi unafuata. Sasa mwisho wa siku, wakati wale wanasema wanafanya uchunguzi, kuna watu wanajiona mashujaa.
Umeelewa? Unaona tumepiga kelele mpaka uchunguzi unafanyika. Wewe akili zako ndogo na maarifa yako madogo. Yule hawakwambia wamemtoa, walikwambia wamemsimamisha. Ukiambiwa amesimamishwa, lazima ujue kuna kitu mbele kitafanyaje, kitatokea. Ni kipi cha kujua kwa nini alisimamishwa? Manake kinachofuata nini? Ni uchunguzi wa kumchunguza katika zile tuhuma ambazo wenyewe baraza wanazo. Hawajatuambia wanamtuhumu kwa nini, hawajatuambia kimetendeka kitu gani, hawajatuambia makosa gani yamefanyika. Na sio yeye tu, wapo watatu. Sio Sheikh Walidi peke yake, watu watatu, mshehe wa Singida, Shehe wa Kigoma na Sheikh Walidi, wote wapo katika nini? Kuangalia kile kinachotendeka au kile walichosingiziwa labda, au yale ambayo watu wamepeleka sijui malalamiko, au yale ambayo watu wanaona yamefanyika yapo sahihi. Ndio maana ya kusimamishwa. Lakini sisi mbugira mbugira huku tunapiga kelele, tunafanyaje? Kwa nini? Imekuwaje? Wewe unajua nini bwana? Wewe hujui kitu bwana, eh? Wewe sio ambaye uliyemteua wala wewe uliyemtengua. Sisi tunachopaswa ni kusema kwamba tunahitaji kufahamu ni kitu gani ambacho kimeendelea au kitu gani ambacho kimetendeka. Kwa hiyo ukifika mahala wewe bato ukija ukianza haiwezekani, haiwezekani, kwani wewe mtu wako? Sema haiwezekani kwa mtu wako ambaye wewe ambaye labda ulimweka wewe mwenyewe. Sasa wale bato ndo waliyemteua na wao ndio waliyemtengua na wamesema wamemsimamisha. Kwa hiyo tunabaki kusubiri kwamba tutaambiwa nini kwa kile ambacho Sheikh Walidi alivyosimamishwa. Je, kuna nini ambacho kimetokea? Kwa hiyo wanaweza kutuambia, wanaweza wasituambie. Wakijiridhisha wenyewe watafanya vile ambavyo wanavyoona sawa kwao kufanya.
Sheikh Shafii, uliona nini? Kwa sababu ulizungumza tofauti na wengi ambavyo walizungumza. Wewe ulizungumza kwamba uchunguzi ufanyike, lakini wengine hawakuzungumza kama ambavyo tunaona wewe ulizungumza. Kuna kitu gani ulikifanya mpaka ukasema uchunguzi ufanyike, na leo hii tunaona kweli uchunguzi umetangazwa na unafanyika?
Yaani ukijua ile mwanzo tu tumemsimamisha, ukisoma lile neno tu kwamba tumemsimamisha,
Na hatujamuengua.
hii tafsiri yake manake kuna vitu vipo ndani vinasubiriwa vipite, alafu tupate jibu kamili, yupo au hayupo.
Ina maana Sheikh Shafii muwazidi ujanja wenzako ambao walizungumza.
Mimi najua sio ujanja bato. Yaani mi mwalimu, mi kuna baadhi ya waandishi wa habari nikiwasikiliza naona mi nafaa kuwa mwandishi wa habari, namna vile wanavyohojwa. Mimi ni mwalimu, najua kabisa hii kauli ina maana gani. Sasa leo inafika mahala tunawatukana baraza, hawana akili. Hawana akili vipi wapate wamefuata zile process zilivyo? Tunakusimamisha kwanza kwa tuhuma fulani, lakini tunaichunguza ili tujue ni sahihi au sio sahihi, na kama sio sahihi utarudi kwenye madaraka yako kama katiba labda sheria zao zinavyosema, na kama sahihi wataangalia cha kufanya. Kwa hiyo watu walipaswa kujua lile neno la kwanza kusimama. Ndio maana vile ulivyoniuliza siku ya kwanza nikwambia kainguliwa akasimamishwa. Sasa hii watu hawajui, wanapiga kelele. Mimi najiulizaga bato, hivi si tuna watu wa staili gani sisi? Yaani tuna watu wenye maarifa gani? Tuna watu wenye akili gani? Kuna mahala unakaa nafikiria hivi hili nalo lakishindwa kuonekana hili. Lakini mtu unakuja juu ufikiri, hudhani. Wewe mtu sometimes mtu mzima kabisa unamkuta anachoandika mule haelewi, nasema hii kwa watu wenyewe hawa. Bado tuna miaka mingi mbele ya kujitambua kwamba tunatakiwa tufanye nini. Kwa sababu watu inaonekana maarifa yetu bado hayajafanyaje, hajakuwa sana. Yaani tuna haja sana ya kusoma ili tukuze maarifa. Mimi bado maarifa yangu yanakuwa na naendelea kusoma, na ndio maana maarifa yangu, na nikisema jambo najaribu kutuliza akili sana. Mimi nilikuwa nasoma sana vitabu, Kufa na Kupona, Kikosi cha Kisasi, Kamlete Akibisha Mlipue, vile vya Wile Gamba vile. Kwa nasoma sana vile vitabu na navyo vile vitabu. Sasa unakuta vile vistori, ukisoma zile stori zile zinakunjua Maarifa yanaongezeka sana. Yaani kuna mahala unasoma unamwona mtu lile neno alilotumia, alafu ukija ukilitafakari na kulitafsiri, aisee, njia inakunjuka sana. Kwa hiyo tuna hilo tatizo la uelewa mkubwa sana, ni uelewa. Kwa hiyo BAKWATA mimi niwaambie, niwapongeze. Hiki ndio kitu ambacho mimi nilichokisema mwanzo kwamba tunahitaji tume ifanye uchunguzi, lakini mpaka sasa BAKWATA hawajatuambia tatizo lililomfanya Sheikh Walid asimamishwe.
Sheikh Shafii, kuna baadhi ya watu tuliona mitandaoni wakuwa wanazungumza kama pengine BAKWATA walikurupuka kufanya uamuzi wa kumsimamisha Sheikh Walid. Tumemwona siku ya juzi mtangazaji nguli nchini Tanzania Maulidi Kitenge, moja kati ya watu ambao tumeona aliandika BAKWATA walisahau Surat Al-Hujurat. Aizungumza hivi hivi, BAKWATA walisahau Surat Al-Hujurat, mbona imeeleza kila kitu? Niwakumbushe tu aya ya 6 inasema kwamba mtu fasiki akileta habari zinapaswa kuchunguzwa kwanza ili kuepuka kuwadhulumu watu bila haki. Kitenge alizungumza hivyo, na sio yeye tu, wapo wengi ambao walikuwa na maoni kama ya kwake.
Hawajui Qur'ani. Hawajui Qur'ani na niwaambie Bato kwamba wao sio watu wa kutafsiri Qur'ani na wao sio watu wa kuijua Qur'ani. Ni maana nasemaga kuna waandishi wa habari wengine wanachozungumza mpaka wanajiuliza mara tatu tatu. Anafikiria kusema huyu au yupo kwenye redio tu anasema kile anachokihitaji. Aya iliyotoa ndio aya walioifanyia kazi BAKWATA. Yaani aya aliyoitoa Maulidi Kitenge ndio aya ambayo BAKWATA walioifanyia kazi. Hii aya inasema anapokujieni fasiki na habari zichunguzeni. Kwani BAKWATA wamekwambia hawachunguzi?
Wametangaza kuchunguza pia kati mambo tayari yashaenea.
Yashaenea.
Kwa nini hawakuchunguza kabla afu ndo tukaona?
Yaani swala la kuchunguzwa, zinapokuja tuhuma, kwanza unapisha uchunguzi kukaa pembeni. Wewe tunakuchunguza bado upo kwenye kiti kile, tutapata taarifa nzuri? Yaani wewe tunakuchunguza mkuu wa wilaya, bado tumekuacha kuwa mkuu wa wilaya. Hivi tutapataje taarifa muhimu? Kwa hiyo lazima kwanza tukusimamishe katika kile cheo chako, tumwampe mtu mwingine akaimu, alafu uchunguzi uendelee. Hatuwezi kukuchunguza na wewe mwenyewe ukiwa katika serikali hii. Kwa hiyo lazima kwanza ukae pembeni. Si unaweza kuna vitu baadhi ukavifanya kwa ndivyo sivyo, sababu si bado una mamlaka ya kutoa amri. Mimi nashangaa watu wanashindwa kuelewa wapi, sijui bado. Hivi unanielewa ninachokisema? Sana. Sasa kumsimamisha sio kumtoa. Kasimamishwa kwanza, baada ya kusimamishwa halafu ndo anachunguzwa. Lakini kuna kitu kimoja Bato kibaya sana. Ukimsikiza Maulidi Kitenge anafikiri kwamba akikujieni fasiki na habari, anadhani yule mwanamke aliyekuja kuleta habari za Walidi. Lakini BAKWATA wamekwambia kwamba wamemsimamisha shehe kwa huyu kwa ajili ya mwanamke. BAKWATA wamesema hivyo. Wewe kwa nini unafikiri na kudhani hivyo? Hizi ni fikra, tuna dhana zako ambazo unazo. Kwa hiyo tulitakiwa tusubiri. Mimi nimesema kwamba huu sakata la Sheikh Walidi kwa jinsi linavyozungumzwa sio limeanza jana wala rudi kuhusiana na yule binti. Sakata lilikuwepo huko miaka na miaka, lilikuwepo huko linaonekana. Lakini kwa nini kipindi kote hajatolewa? Sasa kwa sababu BAKWATA walichokosea kumsimamisha shehe wakati ili sakata lipo. Kwa hiyo fikira za wanadamu zinaenda kusimamishwa kwake ni kwa ajili ya hili sakata. Kwa hiyo tunachotakiwa kubaki na kusubiri kama tulivyowaomba BAKWATA uchunguzi wao, watuambie nini kilitokea kwa shehe mpaka akaamua kusimamishwa katika nafasi yake ya uongozi. Na lengo la kusimamishwa manake wakiona uongo manake basi watamrudisha, na wakiona bwana hili swala hivi hivi basi watamwachisha, lakini kwa vigezo ambavyo wenyewe wanavipima na yale mambo ambayo wanayoyasema kwamba walimsimamisha kwa sababu wanazozijua wewe wenyewe, sisi hawajatuambia. Ndio maana kama kusimamishwa kwa shehe wa Singida, kusimamishwa kwa shehe wa Kigoma, Kwa hiyo BAKWATA hawajatueleza kwamba walimsimamisha kwa sababu ya jambo fulani, isipokuwa sisi kina Maulidi Kitenge tunadhani na kufikiri kwamba kwa jambo hili ambalo lina trend mtaani ndio shehe kasimamishwa, lakini wao wenyewe hawajatupa taarifa. Kwa hiyo sisi tunapaswa kusubiri hiyo tume itakayoundwa tuone kwamba inaleta majawabu gani.
Kwa Kitenge mwenyewe ndo kajisahau, yani ndo kakopa yeye.
Ndo haya sasa, kaisoma haya yenyewe ndo BAKWATA wameifanyia kazi hiyo haya. Sasa sijui, ndio maana nasema tuache wenye elimu zao waseme. Sasa Kitenge kazungumza haya, anasema wamesahau. Sasa wamesahau vipi wakati huu wamemsimamisha ndo anafanya uchunguzi wao? Yaani wale BAKWATA wangekuwa hawajaifanyia kazi, ingekuwa wamefanyaje? Wamemfukuza au wamemtoa kabisa katika kile cheo kwamba huyu hayumo na hatumtaki, tasema mmekosea. Lakini je, wametupa sababu ambayo inapaswa sisi kuijua? Sababu hawajatupa. Je, kwani sisi tunadai sababu? Mbona kwa mashehe waliopita hatujadai sababu kutolewa kwao? Kwa maana sisi hatuhusiki, wao ndio waliyemteua na wao ndio wanafanyaje? Ndio hii mifumo mibaya iliyojitokeza ndani ya BAKWATA kwamba wanakaa watu fulani wanateua na wao wanafanyaje? Wanatengua. Sisi wengine tumebaki kama vile madensa, uwepo usiwepo mziki utalia, si ndio hivyo? Maanake si kazi yetu kuangalia tu, hatuna mamlaka, katiba yenyewe hatuijui, mamlaka yetu hatu. Hili ni tatizo nalo hili. Kwa hiyo inafika mahala sasa, mi bwana, kuna mambo mengi BAKWATA sikubaliani nayo, kwamba kuniambia cheo cha mufti eti mpaka ufe. Wewe ufanye madudu hapo, wewe ufanye madudu, ufanye madudu mpaka ufe.
Hivi mufti mpaka ufe? Kwa huu Zuberi hawezi kutoka hapo mpaka
Sasa utamtoaje sasa mpaka
nasikia kuna uchaguzi, siku uchaguzi wa karibia, sijui mara mashehe wa mikoa nini.
asubuhi? Chaguzi ndogo ndogo tu zisizo za mufti. Mashehe wa mikoa wenyewe wanateuliwa wale, sio kwamba mnachagua nyinyi. Kwa hiyo sasa kuna chaguzi za halmashauri, makatibu, lakini mufti mpaka ufe. Kwa hiyo na maana ukifanikiwa kuupata umufti, ukifanya madudu yote ya kuyafanya.
Kwa mufti ni kama papa wa Katoliki. Mpaka ufe.
Sasa hivi vitu bado hivi vya kurekebisha hivi sana hivi vya kufanyaje hivi vya kurekebisha sana hivi ili mambo yafanyeje yaende. Kwa hiyo tuvute subira.
Mbona umecheka hapo hujasema? Nimemwambia mufti ni kama papa.
Hiyo utatafsiri wewe bwana. Kwa hiyo tuvute subira, tuvute subira tuone hali itakuwaje.
Shafi, kwa namna ambavyo kama BAKWATA wametangaza kupitia ile baraza la waulama, unaona pengine uchunguzi ukikamilika, Sheikh Walid akionekana hana kosa, unamwona kurudi kazini?
Kwanza sijajua kosa gani ambalo nalozungumzia BAKWATA,
Kwa hayo ambayo pengine wanachunguza wanajua wenyewe
wanayojua wenyewe. Sasa kama kuna kuwa ili jambo tu sio la kweli, kwa nini usimrudishe? Yaani ishakuwa mmechunguza, mmeona kwamba bwana mambo hivi hivi hivi, kwa nini msimrudishe? Lakini kuna moja hapo bato linataka akili sana kulisema, yaani na fikira ya juu sana, utanue akili yako. BAKWATA wamemsimamisha shehe, sio? Lakini baada ya kumsimamisha kelele zikaanza, sawa, tunamtaka shehe, tunamtaka shehe, kila mtu akasema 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 akasema. Je, BAKWATA wakimrudisha shehe watakuwa wamemrudisha kwa matakwa yao au wamemrudisha kwa shindikizo la watu?
maadili ya watu,
Unasemaje hapo?
watu watajua kwa shinikizo la watu.
Asante. Ikiwa atarudishwa kwa shindikizo la watu, unadhani huyu mtu si atakuwa juu ya BAKWATA?
No.
Ndio maana nakwambia kuna fikira za juu sana kwa mwenye akili ambazo mtu mjinga mjinga huwezi kuelewa. Kuna kitu kigumu hapa. Bato tumekusimamisha, lakini watu wamepiga kelele, tunamtaka arudi hivi hivi hivi. Sisi tunaamua kukurudisha, sisi tuna meno tena. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya jambo lolote, kwa sababu pale sasa kuna watu wanakugadi kwamba ukifanya jambo wakilalamika, wewe utafanyaje? Mbona maneno hayo?
Hili limekuja kuharibika baada ya watu kupiga kelele. Yule kasimamishwa, si tukajitokeza kupiga kelele. Hatujui kule kupiga kelele kwetu tunawafanya wale sasa waliomteua huyu wawaze, tukimrudisha itaonekana sisi tumezidiwa madaraka kwa sababu tumemrudisha kwa shindikizo la watu fulani. Hekima ilibaki kukaa kimya na kudai sababu iliyomfanya yule bwana atoke, kwa maana wenyewe wangefikiri kwamba tukimrudisha tutasema kwamba uchunguzi wetu tumebaini 1, 2, 3, huyu bwana nafasi yake hii hapa. Lakini kwa kupiga kelele watu, manake tukisema tunamrudisha hapa, kumbe itaonekana kwamba sisi si chochote. Kama kuna mtu anaweza kutolewa afu watu wakahamaki tukamrudisha pale, si tutakuwa madhaifu pagumu. Au unasemaje? Unataka fikra kubwa sana kupaelewa na kupafanyia kazi.
Kwa hiyo wanataka kusema Sheikh Shafi, pengine hata kama ikijulikana hakuwa na tatizo lolote, hata kama akirudishwa, arudishwe kwenye nafasi nyingine, sio nafasi hii.
Mimi binafsi Bato nikwambie kwamba Walidi mimi napenda arudi katika ile nafasi. Napenda sana. Unajua si wanadamu hatujakamilika. Mimi nina yangu, wewe una yako, kila mtu ana yake. Sawa bwana. Nafasi ya kutokuwa mkamilifu tunatakiwa tubadilike, tuingie katika ukamilifu kuutafuta, japo ni mgumu, kwa sababu ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wanadamu wote hatujakamilika, hususan tupo katika dunia yenye vishawishi vikubwa sana. Ibilisi anapambana na mashehe sana ili kuwaharibia kuonekana si chochote. Lakini kuna milango ya toba imewekwa kwa ajili ya kuomba msamaha. Kwa nini Mungu atuwekee milango ya toba? Anatuwekea kwa sababu anatujua sisi ni madhaifu, tunahitaji tunapokosea tuombe nini? Msamaha kwake yeye Mwenyezi Mungu ili atusamehe. Kwa hiyo ikiwa kuna makosa Sheikh Walidi aliyoyafanya, basi kuna paswa tu wakae wamuelekeze namna ya makosa ambayo anayapitia au vitu ambavyo alivyokeuka, alafu arudi katika mstari. Hakuna aliyekamilika. Na ndio maana hata ukiona rais mwenye kila siku anasemwa, umefanya hivi, umefanya hivi, itakuwa sisi bwana. Watu wanamtukana mpaka Mwenyezi Mungu, wanamtukana mpaka manabii wanatukanwa, kina mtume wametukanwa, wanasingiziwa mambo kibao. Kwa hiyo unaona baraza, kama kuna mtu anakosea, ipo haja ya kumwita na kumkanya, na kumwambia huu mwenendo sio sawa, tunatakiwa twende 1 2 3 4 5 6. Unaona, tubadilike ili tuendelee na kazi. Lakini Sheikh Walidi katika kile kiti anastahili kuwepo sana.
Anastahili anastahili kurudi.
Kurudi baraza ndo litatuambia. Lakini mimi kama mimi ukiniambia kwangu mimi Walidi anastahili kuwepo, ila kuna vitu abadilike wakati yupo katika kile kiti. Unajua ukishakuwa shehe wa mkoa, mambo mengine watu wengine punguza punguza. Kuna watu ambao unawaona kabisa unashindwa hata kuzungumza, watu wastahili vipi wanatembea na shehe wa mkoa alafu wako hivi. Yani hawapo katika adabu nzuri sana zile. Kwa hiyo kuna vitu tu vya kumwambia kama baraza la ulamaa limwambie ili tusonge mbele, kwa sababu sisi sote ni wakosefu, hakuna asiyekosea, ila tunatakiwa tu tumwambie bwana, umekosea fulani, umekosea fulani, ili kwa sababu ishaonyesha ishara kwamba huyu akitumika vizuri anaweza akatupeleka kule ambapo tunapohitaji.
Tetesi bwana, watu wanazungumza pengine hichi ambacho kimefanyika, kuna uwezekano Sheikh Walidi, japokuwa wewe umezungumza, atarudishwa baada ya ile kauli ya wazee wa ulama kwamba atarudishwa Sheikh Walidi kwa nafasi yake.
Mimi sijui, lakini hayo mambo anayo wenyewe baraza, ila wengi wanapenda hivyo.
Kwamba Walidi arudi pale ili aendelee na nini na jambo. Wengi wanapenda hivyo, lakini baraza si lina mikakati na mambo yao na vile ambavyo mlivyokubaliana. Huenda sisi ukawa unatuonyesha wewe wema, lakini kule katika vitu ambavyo mikakati yao ulivyo wewe kule haumo. Sasa linakuwa tatizo, unatuonyesha wema sisi, unatuongoza, wale waliokuteua huwaonyeshi kile ambacho kinahitajika mlichokubaliana. Kwa hiyo wao wana uwezo wa kutafuta mtu mwingine ambaye anafanyaje, anaweza kuliendeleza lile, sijui umeelewa. Japokuwa Sheikh Abbas naye sio mbaya, Sheikh Abbas naye mtu vile vile, wote binadamu. Hata Sheikh Abbas naye ni binadamu vile vile, ambao unaweza ukamfikia ukazungumza ya kwako kama ilivyokuwa kwa Walidi. Na Sheikh Abbas anafikika sana, anasikiliza, yani sio mtu ule tuseme wa majivuno majivuno. Kwa hiyo tuache baraza, ila tuombe dua nzuri basi.
Tuache baraza ila tuombe dua nzuri. Maneno ya Sheikh Shafii. Sheikh Shafii, kama una cha mwisho cha kumalizia kwa yote ambayo tumezungumza hapa, kwa kusubiria uchunguzi baada ya kufanyika, labda pengine kutakuwa na maneno mengine siku ya uchunguzi kutangazwa.
Wamesema mwezi watatoa majawabu.
Mwezi mmoja.
Lakini tume ya kwao ile usitaki wakuambie wewe tena.
Lakini tutajua.
Sawa, inshallah.
Kama mengine tunayajua kama haya ya silini tumeyajua, basi hayo pia tutayajua.
Basi Mungu atufanyie wepesi.
Inshallah.
Inshallah.